Kwema ndugu yangu.
Kabisa.
Kabisa yani.
Suti kubwa. Naona kama umetembea na mafaili bwana.
Haya mafaili kwa sababu nimeamua kutembea nao. Huu sio, haya ni ushahidi.
Ushahidi wa nini sasa?
Si ushahidi ambao tulitakiwa ile kesi ambayo wenzetu wanataka kutufungulia. Umenielewa? Ushahidi wake ndio uko humu wote. Ina maana yani wale ile kesi wanaoitaka wao. Ina maana kama jana nimetembea sana katika hizi mahakama zote za Tanzania hapa Dar es Salaam. Na nijaribu kuulizia mpaka mikoani huko. Kama ndugu zetu Yanga atakuwa kama wamefungua hii kesi. Lakini kabaini kwamba hii kesi hawajafungua.
Kwa nini sasa hawajafungua?
Wale wenyewe kwa sababu mimi hapa wanajua ni mwanasheria mkubwa sana. Umeelewa? Sasa walivyoangalia wakaona kushindana na mimi hawawezi. Kwa hiyo walichoamua wao sasa hii kesi wasipeleke kesi kule mahakamani. Yaani kumshtaki tena ndugu yangu wakawa wamekataa. Kwa hiyo sasa kitendo cha kutokushtaki yani kupeleka kesi mahakamani. Sasa mimi nikakaa na ndugu yangu Wilson Oruma nikamwambia kwamba ndugu yangu hao wamegoma kwenda. Sasa na mimi nimeshatoka London kuja mpaka Dar es Salaam hapa.
Safari ndefu hii.
Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya hii kesi. Sasa wao hawataki kufungua hii kesi.
Kwani ulijuaje kama mambo haya kwa Tanzania kwa Wilson Oruma anashtakiwa na Yanga Afrika?
Sasa mimi Wilson Oruma pale mimi nimesoma naye. Kwa sababu mimi wakati mimi nasomea sheria, yule mwenzangu akawa anasomea habari. Umeelewa? Kwa sasa mimi hata shule yule Wilson Oruma unajua alitaka kusimamishwa shule. Lakini mimi nikamtetea. Yaani pale ndio sasa kipaji changu cha sheria kilianzia pale. Kwa baada ya kumtetea yule bwana asifukuzwe shule, na kweli hakufukuzwa shule, akaendelea na masomo yake mpaka sasa hivi ni mwandishi na mchambuzi mzuri, kwa sababu katika Tanzania hapa mchambuzi bora ni yeye. Hakuna mchambuzi wengine yoyote animfikia yule bwana. Yule ndio mchambuzi bora, na yule na mimi yule ni mchambuzi bora, afa na mimi mwanasheria bora. Mimi sasa hivi unavyoona hapa nina kesi ya Senegal ili kombe wasipokonywe, mimi ndo nasimamia ile kesi.
Tena.
Ina maana hapa nitaangalia hapa kama nikiona vipi hapa siku mbili hizi nitaenda nani kasi kule kwenda kuisimamia ile kesi ili mradi bana kombe lao ile kombe libaki. Na mimi ndio niliwaambia Senegal ile kombe walipeleke jeshini. Kwa hiyo kama ile kafu wanataka ile kombe wakaifuata jeshini. Mimi ndio niwashauri.
Kuna asilimia kubwa bilioni 10 ukalipa hiyo.
Bilioni 10 ya nini?
Si nani naweza kalipwa nani?
Nani?
Sio nani Oruma.
Yeye ndo analipwa au yeye ndo alipe?
Alipe, anaweza kalipa.
Sasa kwa kesi gani sasa? Kwa sababu mimi ninavyokuambia nimetafuta, yani hapa unavyoona hapa natoka hapa naenda Zanzibar kwenda kuangalia labda kesi itakuwa imefunguliwa kule Zanzibar. Hapa kwa sababu hapa Dar es Salaam mpaka mikoani huko hakuna kesi iliyofunguliwa.
Barua kuipeleka.
Sasa ile barua imepelekwa wapi? Wamepeleka kwa Majizo. Ile barua Si ndio mwajiri wa Wilson Oruma?
Majizo tena?
Kwa hiyo wale Yanga ndio wameandika barua kwa Majizo kwamba Majizo amwachishe kazi Oruma. Lakini sio kwamba kuna kesi iliyopelekwa mahakamani.
Nyuma ya pazia iko hivyo.
Yaani wewe ulijui? Ndio iko hivyo. Yaani kwamba wale wameandika barua kumwambia bwana nani Majizo amfukuze kazi Oruma. Wilson Oruma wamfukuze kazi. Lakini mimi baada ya kuliona hilo nikamwambia ndugu yangu usiwe na tabu. Sisi kesi tunaifungua sasa sisi. Wao wamekataa kwenda mahakamani. Sasa mahakamani tunakwenda sisi. Kesho asubuhi na mapema kabisa tukutane mahakamani kule. Naenda kufungua yani hapa vitu vyote ili hapa unaona kabla cha hili. Ili hapa lote hili. Ndio habari ziko humu.
Kwa hiyo humo kote kuna vifungo.
Humu kila kitu kiko humu. Yaani humu, yani hivi hapa vitu vinapofika pale vikaanza kusomwa, Yanga atomoi.
Nini hasa kusimamia hii kesi?
Hii kesi kama nilivyokuambia ndugu yangu Wilson Oruma mimi nimesoma naye. Sasa kama nimesoma naye mimi siwezi kumwacha akawa anaonewa hapa Tanzania wakati mimi ndugu yake nipo, afu naishi London. Umeelewa? Sasa mimi nikaona ngoja nirudi kuja kumsaidia ndugu yangu. Na kweli nimekuja mimi baada kutua tu hapa Tanzania, waliposikia niko Tanzania basi wenyewe wakagoma ni ile kesi tena kuipeleka mahakamani. Umeelewa? Kesi kuipeleka mahakamani, wakaamua sasa waandike barua kumpelekea Majizo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Sasa hii kesi haitakuwa nzito kwako?
Ndio maana nimekuambia hii hapa kesi wao, hii kesi sio kwa sababu mpaka kesi na mwamini ndio kwenda kushtaki.
Mpaka mimi ndo naamua kushtaki hii kesi. Ina maana kwangu mimi kesi jepesi, na ndio maana hii kesi nimeiangalia asubuhi na mapema, tunashinda kesi. Umeelewa? Ndio maana mimi asubuhi na mapema hapa kesi kia nikiangalia, ndio maana nikamwambia ndugu yangu kama wao wamegoma kwenda mahakamani, basi tunabidi tuende sisi mahakamani tukashtaki sisi.
Wewe ni kama atapitia mazingira magumu sana.
Nani apitie? Nani
Umejitolea, hutaki kulipwa chochote.
Mimi katika hapa kesi kia nikiangalia hela iko pale Yanga Afrika. Kwa sababu hapa kesi takaposhinda ile jengo Yanga lazima liuzwe. Maana hela kulipa atakuwa hawana. Itabidi wauze jengo lile ndio walipe.
Kwa kipi kuuza jengo?
Sasa hela ya kulipa atakuwa hawana.
Kwa nini sasa kulipa?
Sasa kwa sababu tayari usumbufu, kwa sababu lazima uangalie gharama mimi, kwa sababu mimi kwa siku pale naingiza hela nyingi sana nikiwepo kule London. Sasa leo nimepoteza muda wangu, mpaka mimi nalipwa kwa dakika.
Dakika.
Ndio nalipwa mimi.
Dakika moja unaingiza.
Naingiza pesa. Sasa leo nimetoka London nimekuja hapa Tanzania, afu ina maana nina kama siku leo ya nne niko Tanzania hapa. Sasa piga kwa kila dakika mimi nalipwa pesa. Sasa wale wana shilingi ngapi ya kunilipa mimi? Na hii hapa kesi mimi naitaka sana, na kesho tunaenda mahakamani. Tunaenda kushtaki sisi sasa.
Tunaenda kushtaki.
Kwa sababu kwa nini wamesema uongo?
Wameshindwa kushikilia bomba.
Yaani tunaenda kushtaki kwa nini wamesema uongo? Wamesema wanashtaki, wanamshtaki Wilson Oruma afua hawajaenda kumshtaki.
Lakini wao wamesema barua ile inamtaka aombe samahani, watamwacha, au kama hataki atalipa milioni 10.
Pale hakuna ile barua, mimi ile barua humu ipo au nikuonyeshe? Ipo humu ile barua, mimi sinayo ile barua. Iko humu. Humu unavyoona ile barua, yaani kile kitu kiko humu. Ile barua mimi nimeiangalia ipo humu. Ile barua wameandika tu kumwomba bwana Majizo afukuze ile kazi. Hakuna barua pale ya kusema kwamba sijui nini aombe radhi. Ile barua amemwambia ile Majizo bwana mfukuze kazi. Kama usipomfukuza kazi sisi na ile wako hatutashirikiana nayo. Ndicho walichomwambia, hakuna zaidi ya hilo. Lakini mimi naambia si kesho kesi tunaifungua kesho mahakamani, tupo mahakamani kesho. Kwa hiyo tukutane mahakamani. Afu habari kama ananipigia simu